Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Jembe. Jembe bwana, tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao wanamsimamia Harmonize katika mziki wake. Huyu jamaa yeye anafahamika kama, watu wengi sana wanamfahamu kama meneja wa Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajui, ambapo ye mwenyewe pia ni mmiliki wa media kule Mwanza inaitwa Jembe FM. Sasa amefanya interview na kuzungumzia na kuliweka wazi kuhusiana na issue ya yeye ukaribu wake na Harmonize, yeye kufanya kazi na Harmonize na vitu vingine vingi sana ambavyo watu wengi sana walikuwa hawavijui. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu haswa kwamba Jembe ana play part gani pale Konde Gang, pamoja pia katika career ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni vitu vingi sana ambavyo watu wengi sana walikuwa hawavijui, na pia vile vile hata Jembe pia amezungumzia kuhusiana na, ametoa mtazamo wake kuhusiana na issue ya mahusiano kwa namna moja au nyingine, kama kwa Harmonize pamoja na pia kwa vijana wengine ambao wanamwangalia Harmonize pamoja na mambo mengine kama hayo. So issue ambayo imehappen bwana, nadhani watu wengi sana nadhani kama nilivyosema hapo awali kwamba walikuwa wanajua kwamba Jembe ni meneja wa Harmonize Konde Boy, lakini sio tu kwamba ana play part hiyo peke yake. Kumbe Jembe, kwa watu ambao walikuwa hawajui, ni kwamba Jembe ni zaidi ya meneja wa Harmonize, na utamsikiliza hapa yeye mwenyewe, lakini still ni kwamba kuna kitu ambacho watu wanatakiwa watofautishe kwamba Jembe sio tu kwamba ni meneja, lakini pale Konde Gang jamaa huyu ni partner, yani ni mtu ambaye amewekeza pia pale, ni moja kati ya watu ambao ni wawekezaji katika lebo hiyo ya Konde Gang. Kwa hiyo Harmonize pale hayuko peke yake, yuko katika partnership na Jembe. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na tukiangalia hapa ni kwamba Jembe mwenyewe hapa ameelezea kwamba ameelezea hili swala katika media alikuwa anafanya interview. Hebu msikilize.
Kitu kimoja ambacho pia ningependa kukiweka sawa kwa Watanzania na washabiki wa Konde Gang ni kwamba mimi ni zaidi ya manager wa Harmonize, kwa sababu mimi na Harmonize we are brothers, eh?
Mm. Mm. Mhm.
Ni mdogo wangu kabisa, lakini pia kwenye biashara ile au kwenye urafiki wetu.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo sio rahisi hivyo kama watu wanavyofikiria kwamba labda ataamka tu asubuhi aanze
Eh.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen ni kwamba Jembe amesema kwamba yeye ni zaidi ya manager, pia vile vile yeye ni mwekezaji katika ile brand. Kwa hiyo amekuwa kama brothers katika yeye na Harmonize. Kwa hiyo Jembe bwana ni mwekezaji pale, ni mtu ambaye unaweza kusema kwamba ni partner wa Harmonize katika lebo ile ya Konde Gang. Sasa hii issue bwana ni kwamba wamecapitalize kidogo. Ni kwamba kuna mtu hapa ameelezea kiundani kidogo, amesema kwamba watu wanatakiwa watofautishe, watu wanatakiwa watofautishe, yani tofautisheni wadhifa wa Babu Tale, Said Fella pamoja na Sallam SK na wadhifa wa Jembe ni Jembe pale Konde Gang. Fella, Tale na Salam ni mameneja wa Diamond Platnumz, wanalipwa na Diamond, yani kiufupi ni kwamba wameajiriwa na Diamond Platnumz. Jembe ni Jembe hajaajiriwa na Harmonize bali ni investor pale Konde Gang, ana share, yani ana share faida na Harmonize. Eleweni hapa kwamba halipwi na Harmonize bali ni biashara ya Konde Gang, ameshare na Harmonize. Kubwa zaidi ndio hilo kwamba Jembe ndiye mwenye hisa nyingi, hivyo ana qualify kuitwa mmiliki wa Konde Gang. Huyu jamaa ameeleza hivyo. Sasa kwamba Jembe ni Jembe ni tajiri mno, hawezi kuajiriwa na Harmonize kama ambavyo wakina Tale walivyoajiriwa na Diamond. Jembe ana uwezo wa kumwajiri Diamond, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Zuchu, Nandy na kadhalika. Kumbukeni Jembe ni miongoni mwa watu waliomchangia Harmonize kulipa lile deni la milioni 600. So hivyo ndivyo huyu jamaa alivyoelezea, anaitwa Tiger huko mitandaoni. Akasema kwamba bwana, siku 5 zilizopita niliandika kwamba Jembe ni investor pale Konde Gang, wala sio mwajiriwa kama Tale na Fella kwa Diamond Platnumz. Yeye ana hisa zake pale. Watu walibisha sana, lakini mmekutana na haya mlioyasikiliza kwenye interview ambayo ameifanya siku 3 zilizopita Jembe FM huko Mwanza. Mlikutana, sijui mlificha wapi sura zenu. So huyu jamaa alizungumzia hii issue before kwamba Jembe bwana pale Konde Gang sio mwajiriwa au sio meneja kama the way Diamond alivyoajiri mameneja wake wale watatu, bali Jembe yeye ni mwekezaji pale Konde Gang. So imekuwa ni bonge moja la story na watu wamesema kwamba bwana, kiukweli uliona wapi kampuni bila partnerships? Ni kitu cha kawaida kabisa. Okay, kwa mtu anasema bwana, mbona Joseph Kusaga na yeye pia amewekeza Wasafi. Kwa mtu anasema sasa okay, hamna ubaya. Kwa mtu anasema bwana, WCB Harmonize WCB alikuwa msanii bila power yoyote kwenye management, but Konde Gang Harmonize ni CEO na ana authority kwenye management na profit ya kampuni anagawana na Jembe. Ila WCB alikuwa pesa anayoitengeneza kama msanii ndio anagawana na management, kama vile Wasafi Bet ni partnership na Odi Bet ya Kenya, lakini inajulikana kama ya Diamond. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Chande amesema kwamba bwana, kiukweli ukiishiwaga kuongea unakurupuka tu unasema vitu. Kwa mtu anasema bwana, ujumbe ni nini hapo? Kwa mtu anasema bwana, kumbe unakimbia. Okay, kwa mtu anasema bwana, huyu aingie darasani akasome vizuri, ila wewe una vituko sana. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, okay, Mondi aheshimiwe, tuishie tu hapo. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli kumwajili Diamond haiwezekani, huyo Jembe kumwajili Diamond hawezi. Huyo amekuja kukanusha hilo. Kwa mtu anasema haya bwana, tumekusikia na vitu vingine kama hivyo. Lakini Jembe aja katika interview ambayo amefanya Mwanza pale Jembe FM ni kwamba kuzungumzia tu swala la Harmonize, akuzungumzia tu kwamba swala la nafasi yake pale Konde Gang na katika career ya Harmonize peke yake, lakini pia vile vile alizungumzia issue ya mahusiano. Tunafahamu kwamba yeye akiwa kama meneja na partner wa pale Konde Music Worldwide, Konde Gang, vile vile basi obviously atakuwa anafuatilia hata mahusiano pia ya Harmonize, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa na effect katika biashara yao kwa ujumla. Sasa yeye Jembe amezungumzia issue ya mahusiano pamoja na amezungumzia issue ya mahusiano pamoja na kazi, yani kama vile Harmonize alivyofanya kwamba kumwajiri KAJALA kama meneja, wakati huo huo KAJALA anafanya kazi pale Konde, KAJALA akiwa kama meneja na pia vile vile wakati huo huo alikuwa ni mpenzi wake. Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba Jembe ameelezea kwamba kwenye swala la mahusiano, kuchanganya mahusiano na kazi, yeye pia ametia mchango wake, amelizungumzia hilo swala kiundani.
Si support.
Anasema kwamba yeye kiukweli hiyo issue ya kuchanganya mahusiano na kazi yeye hasupport. So mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba Jembe ni mtu ambaye ana msimamo. Hawezi akasema tu kwamba ni kitu sawa kwa vile msanii wake anafanya hivyo. Hapana, yeye amesimama pale pale katika fact kwamba hasapoti swala la mahusiano na kazi, na pia vile vile akagusia hata pale katika media yake haruhusu au anakemea swala zima la mahusiano na yani wale wafanyakazi wanaofanya kazi katika media yake wawe na mahusiano, kwa sababu anajua kabisa directly italeta effect kwenye kazi kwa ujumla. So hicho ndio kitu ambacho amekisema. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana yuko sahihi kabisa kwa kitu ambacho amekisema kwamba huwezi kuchanganya mahusiano na kazi. Hiyo ni kweli kabisa. Wizi Saidi TZ anasema kwamba bwana bosi hapo ameongea ukweli, yupo sawa. Kwa mtu mwingine anasema sasa hapo kazi iendelee. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba ya kitu ambacho Jembe amekizungumza swala la kuchanganya mapenzi na kazi, na hilo sio tu kwa Harmonize, hata kwa vijana wengine inatakiwa wazingatie kwamba haipaswi kuchanganya mapenzi na kazi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa obviously ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, wewe unazungumziaje hili swala? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.